Moses ya Harmonize yuko na Mops, msanii kutoka Zambia.
Did you wrong, did you wrong, and that's why I'm singing to this song. I've been far away, but I've never been to the holiday. Pesa nilituma bidi ukapay, promise to stay. Kidogo changu ukakipokea, ukawaleta hadi humu wakanigonge.
Nizungumze hiki hapa. Why hii sound ya Harmonize anaitoa kwenye hizi ngoma za watu? Kwa nini Harmonize hazileti kwenye muziki? Yaani ni kitu ambacho huwa najiuliza sana. Harmonize kwenye muziki wake anakuwa na the same melody. Ukimsikiliza Harmonize wa ngoma ya Wewe, ukamsikiliza Harmonize wa ngoma ya Kama Sio akiwa na Kusa, huwezi kumtofautisha. The same melody. Yaani mpaka muda hata maneno aliyotumia kwenye ngoma A unayasikia kwenye ngoma B. Hupati sound, hupati kitu kipya. Na inawezekana ndo kitu ambacho kinamweka sana Harmonize. Unajua Harmonize alivyokuja kwenye game, watu wengi walikuwa wanamuona Harmonize anakuja kuwa mbadala wa Diamond. Yaani mtu ambaye anaenda kutoboa kimuziki baada ya Diamond ni Harmonize. Lakini Harmonize ka struggle sana. Yaani ile stage kuvuka pale ame struggle sana. Na ni kwa sababu gani? Aina ya sound ambayo anaifanya. The same sound, the same melody. Ni kitu ambacho kinachelewesha sana. Sio tu kwa Harmonize, kwa msanii yoyote. Kisha zoea kufanya kitu fulani, hakikisha kuwa na creativity ya ubunifu wa kitu kipya. Nilipomsikiliza Harmonize kwenye ngoma ya Moses ambayo yuko na Yo Maps, nimemsikiliza Harmonize wa Single Again, nimemsikia Harmonize wa Wewe, nimemsikia Harmonize wa Utaubeba, nimemsikia Harmonize wa ngoma za zamani zile ambazo ndo alikuwa anafanya vizuri. Why hizi sound anazozifanya kwa watu wengine hawezi kuzi-implement kwenye muziki wake? Yaani ni kitu ambacho mimi nimewaza. Harmonize akiweza hiyo sound aliyoimba hapo kwenye hii ngoma ya Moses, brother, Harmonize atarudi kwenye piki yake ya zamani, ambapo watu wengi walikuwa wanamuona Harmonize huyu baada ya Diamond ni Harmonize. Lakini nao kuna wasanii wanafanya vizuri, Harmonize unamuona kama hayupo. Utamtaja Marioo, utamtaja Mbosso, yani wale wakitoa ngoma nchi nzima na react. Why not Harmonize? Kwa sababu sound, melody, vitu vingi vinafanana ambavyo watu wanataka kuona kitu cha utofauti. Watu wamechoka kusikiza the same sound kwa wasanii kama Harmonize, unaelewa vizuri? So nimeisikiza kwenye Moses, kiukweli mimi nimesikia like sound mpya ambayo Harmonize ambayo tulimzoea kumsikia ndo nimeisikia kwenye ngoma ya Moses. Hebu na wewe tega sikio, nenda kaisikilize hii ngoma ya Moses ya Yo Maps. Of course ni mshikaji kutoka Zambia, lakini kwa nini naizungumzia hapa? Naizungumzia of course kwa sababu nazungumzia muziki, lakini pia nimesikiliza kitu kipya. Ni kama nimesikiza sound nzuri yani ambayo natamani kuiona kwa Harmonize kwenye muziki wake wa kila siku.